Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, watu wengi wamenipigia simu, wameniuliza shekhe, dawa ya wachawi ni dawa ya aina gani? Maana wanashindwa kulala katika majumba yao, wanapata usingizi nusu saa, wanapata usingizi lisali moja, tayari washaamka. Matokeo yake wanajikuta ya kwamba wanakesha mpaka asubuhi. Wakikesha mpaka asubuhi, wanajikuta ya kwamba wanaenda makazini wakiwa wanasinzia, wanaenda makazini wakati mili inawauma. Panapokucha asubuhi, wanajikuta hawatamani hata kwenda kazini, wanatamani wawe nyumbani wakati wote. Hii inatokana na nini? Nikawaambia hii inatokana na uadui mnaofanyiwa na minalijini wa ins, uadui mnaofanyiwa na wachawi, uadui ambao mnaowindwa na wachawi katika majumba yenu usiku, kwa sababu mkilala mnakuwa amlali na dua, mnalala kiajabu ajabu. Dalili ya kwanza, kama utakuwa unasumbuliwa na minalijini wa ins, yani wachawi, kwanza utakuwa sio mwenye kupata usingizi utakapokuwa umerudi katika nyumba yako, chumbani kwako wewe mwenyewe, usingizi wako utakuwa ni wa masaa masaa, usingizi kidogo umekurupuka, usingizi kidogo umekurupuka. Wakati mwingine unakuwa una hofu mno ya kuweza kulala kwa sababu unahisi huenda kuna viumbe, huenda minalijini wa insi wakaja kukuchezea na kukufanyia asadi ya aina yoyote katika maisha yako. Ndiyo maana usingizi hauupati, yani mwili wenyewe automatic unagoma kulala, akili yenyewe automatic inagoma kulala kwa sababu inafahamu ya kwamba usiku wa leo huenda kuna wachawi watakuja katika nyumba yako na watataka wakuchole au wakuweke alama katika mwili wako, wakufanyie asadi, wakufungie riski na wakufungie mambo yako katika mwili wako. Sababu ya pili, ili uweze kujifahamu ya kwamba una maadui, una wachawi ambao wanakusumbua katika nyumba yako, katika nyumba hiyo ambayo unayoishi, hakuna jambo lolote utakalokuwa unalolifanya litakuwa ni lenye kufanikiwa. Umo ndani mtakuwa mnaota mandoto ya kutisha, umo ndani mtakuwa mnaota mandoto ya kupigana, umo ndani mtakuwa mnaota mandoto ambayo yenye kupigana na wanyama, yenye kukimbizana na watu, aidha unapaa, aidha umedhikwa, aidha umekufa. Basi fahamu ya kwamba wewe una minalijini wa insi ambao wenye kukuinda, ambao ni wachawi. Hivyo basi unachotakiwa kufanza ni kufanza dua na kufanya sala ili Allah aweze kutakabar. Lakini dawa kubwa ya hawa minalijini wa insi, dawa kubwa ya wachawi, kama unasumbuliwa na wachawi, tafuta kitunguu swaumu, tafuta kitunguu swaumu. Ukishapata kitunguu swaumu, chukua punje tano, chukua punje tano za kitunguu swaumu. Baada ya kuchukua punje tano za kitunguu swaumu, zimenye vizuri. Baada ya kuzimenya vizuri, weka katika kinu. Baada ya kuweka katika kinu, zitwange. Baada ya kuzitwanga, changanya na maji kidogo katika kinu hiko. Tumia hayo maji ambayo uliokuwa umechanganya na kitunguu swaumu kwa ajili ya kupaka wakati wa kulala kila siku. Hautosumbuliwa na mchawi, hautosumbuliwa na jini, hautosumbuliwa na kidudu chochote ambacho kinachokusumbua katika nyumba yako usiku ukiwa umelala, hata watoto wakiwa wanaweweseka. Tumia kitunguu swaumu, kiponde vizuri, kichanganye na maji kama nilivyokuwa nimeelekeza. Tumia kupaka kila kukicha, kila siku unapohitaji kulala kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini nimekwambia uchukue punje tano? Nimekwambia uchukue punje tano kwa sababu wachawi hupenda kucheza na kichwa, yani akili, kukutibua, usiwe na uwezo wa kufikiria, usiwe na uwezo wa kuomba msaada, usiwe na uwezo wa kuweza kufanya kazi. Wachawi wanacheza na mkono wako wa kulia wenye riski. Wachawi wanapenda kucheza na mkono wako wa kulia kwa sababu mikono ndio yenye kutafuta na ndiyo yenye kushika na kupokea na kupika. Wachawi hupenda kucheza na miguu kwa sababu miguu ndiyo yenye kutembea, kwa sababu kutoka hapa mpaka pale, mara umefanya hiki, mara umefanya hiki, mara umefanya hiki. Wanapenda kucheza na viungo vitano ambavyo tulivyokuwa tuko navyo katika miili yetu. Hao ni wachawi. Lakini majini wanapenda kucheza na viungo saba: masikio, pua, mdomo na viungo vingine. Ukienda chooni, nafikiri utakuwa ni vyenye kuviona, sijui utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo dawa unayotakiwa kufanya ni kitunguu swaumu, sio siku ngapi. Unachotakiwa kufanya wewe fanya kila siku, biiznillah, hakuna mchawi atakaye kusumbua katika maisha yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah.